Naam, serikali imetangaza Namanga kuwa eneo hatari huku ikieleza juhudi zake za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 katika mji huo wa mpakani ambapo visa vya maambukizi vimeongezeka. Madereva wanane wa malori kutoka Tanzania leo walizuiwa kuingia Kenya baada ya kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika mpaka wa Namanga. Katibu mkuu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, amewahimiza Wakenya kuwa macho kuhusu raia wa kigeni wanaotumia vichochoro kuingia humu nchini. Visa 21 zaidi vya maambukizi ya virusi vya korona vimethibitishwa humu nchini na kufikisha 758 idadi jumla ya visa vya maambukizi hapa nchini. Watu wawili zaidi wamefariki kutokana na virusi hivyo. Purity Museo anatuanzia darubini na taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyo katika mji wa Namanga kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania. Wakazi hawana hakika kuhusu usalama wao kutokana na virusi vya korona, kwani mpaka huo unaruhusu kutangamana kwa watu kutoka nchi hizi mbili.
Sasa sisi tuna hofu kwa sababu hapa Namanga Watanzania wanavuka na madereva wanavuka na wanapitia hapa custom. Sisi tuko na shida sana kwa sababu hao madereva ikifika hapa wanalala malodgings, wanalala, wanakula chakula. Sasa hiyo kitu inafaa hii boda ifikiriwe na serikali, kama ni kusimamisha watu usimamishwe kwanza.
Too much free movement between our neighbors and ourselves, and the control measures that are being taken, we feel they are still not enough to curb or to control as the government is trying to do. So
Mpaka wa Namanga uliorodheshwa moja ya maeneo hatari siku ya Alhamisi baada ya jumla ya madereva 28 wa malori kutoka Tanzania kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona kati ya Jumatano na Alhamisi.
8 individuals were truck drivers from Tanzania who also tested positive and were referred back to Tanzania. 7 at the Namanga border and 1 at Isebania border.
Katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amesema kamati ya kitaifa ya kukabiliana na masuala ya dharura inafuatilia hali na haitasita kuweka masharti makali zaidi kulingana na jinsi hali itakavyokuwa.
We wish to inform you, as members of the East African Community, we are in constant discussion with member states on how best this matter can be handled for the safety and well-being of our communities.
Vilevile ametoa wito kwa Wakenya wanaoishi kwenye maeneo ya mpakani kuwa macho zaidi kutokana na tishio la maambukizi kutoka nchi jirani. Visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 viliongezeka leo hadi 758 huku watu wawili zaidi wakiaga dunia.
And from the samples tested today, 21 people have tested positive for COVID-19 disease. And all these 21 are Kenyans. The youngest is 7 years old, whereas the oldest is 79 years old.
Visa 12 vinatoka kaunti ya Mombasa. Kaunti za Kajiado na Nairobi zimenakili visa 4 kila moja, huku kisa kimoja kikitoka kaunti ya Uasin Gishu. Katika kaunti ya Nairobi, mitaa ya Kibera na Eastleigh ilinakili visa 2 kila moja. Katika kaunti ya Mombasa, eneo la Likoni lilinakili visa 5, Mvita visa 4 na Nyali kisa kimoja. Katika kaunti ya Kajiado, visa 3 vilitoka kituo cha mpakani cha Namanga, huku kimoja kikitoka Loitoktok. Jumla ya kaunti 20 zimeathirika. Kaunti ya Nairobi sasa ina jumla ya visa 394, Mombasa 276, Kajiado 28, Mandera 14, Wajir 13, Migori 10, Kilifi 9, Kiambu 8, Kitui 4, Kwale, Nakuru na Machakos 3 kila moja. Siaya, Bungoma, Busia, Kakamega, Homa Bay na Uasin Gishu visa 2 kila moja, huku Isiolo na Bomet zikinakili kisa kimoja kila moja. Hadi sasa serikali imepima watu 36,918 katika juhudi za kuangamiza virusi hivyo, huku shirika la afya duniani likisema virusi hivyo havitatokomezwa. Huku serikali ikizingatia pendekezo la shirika la afya duniani la kurejelea hali ya kawaida, kizungumkuti sasa ni katika mipaka ya Kenya na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mfano, katika saa 24 zilizopita, Watanzania 4 walipatikana na ugonjwa huo baada ya kufanyiwa uchunguzi na maafisa wa hapa nchini. Purity Museo, Darubini, Nairobi.